Biblia inasema kwa kila tendo watendalo wanadamu watatolea hesabu. Kwa kila tendo watendalo wanadamu watatolea hesabu. Kwa kila tendo unalotenda chini ya jua, iko siku utalipa. Mpendwa mtu wa Mungu, kwa habari ya usagaji iko hukumu ya moto. Kwa habari ya ushoga iko hukumu ya moto. Jehanamu ya moto iko kwa ajili yao ambao wanakataa maumbile yao, ambao wanakataa jinsia zao, na wanasema ya kwamba mimi ningefaa kuwa mwanamke, katika hali ya kuwa Mungu alikuumba kuwa mwanaume. Kuna watu wanakataa kuwa wanawake, wanasema mimi ningefaa kuwa mwanaume, katika hali ya kuwa Mungu aliwaumba kuwa wanawake. Lakini ngoja nikuambie mpendwa mtu wa Mungu, tokea mwanzo Mungu wa mbinguni hakuwahi kumuumba mtu shoga, maana Biblia inasema Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, kisha akawabariki na akawaweka katika bustani ya Edeni ili wazane na kujaza ulimwengu. Ngoja nikuambie mpendwa, mpango wa shetani kwenye dunia hii ni kupunguza kuzaliana, ni kupunguza kuzaliana, ya kwamba shetani adui hataki kuona watu wakiongezeka ulimwenguni, na ndipo sasa shetani aliyelaaniwa, yeye anahitaji kupunguza wanadamu, yeye anahitaji kupunguza wanadamu wasizidi kuongezeka kwa lengo la kuleta ushoga. Ina maana mwanaume na mwanaume wanapoingiliana hawataweza kuzaa, mwanamke na mwanamke wanapoingiliana hawataweza kuzaa. Na huu ndio mpango wa shetani, kuupunguza ulimwengu usijae watu. Huu ni mpango wa shetani kupingana na neno la Mungu, maana Mungu amesema zaeni mkaongezeke na kuujaza ulimwengu, lakini shetani aliyelaaniwa yeye hataki kutembea katika neno. Na hata wakati mpendwa, ngoja nikuambie kwa habari ya misaada, misaada ya kidunia ina mateso ndani yake, ina majuto ndani yake. Ngoja nikuambie, unasema ninakwenda na wakati, unasema unakwenda kwa wakati wa majira haya. Oh, kwa sababu ya kwenda na wakati tunamwacha Mungu, tunakwenda na wakati tunamsahau Mungu. Umefika wakati leo, oh, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ameacha kusikia kweli ya neno la Mungu, amesikia mambo ya kidunia hii yenye kupotosha, yenye kuasha tamaa za miili yao. Ndugu yangu mtu wa Mungu, ninashangaa kuona watu wanapenda baraka za Mungu, lakini wakikataa kuweka ndani yao vitu vya Mungu. Mtu yuko tayari kutazama picha za ngono toka asubuhi hadi jioni, lakini hataki kusikia neno la Mungu hata kwa dakika mbili. Ni kwa sababu Ibilisi anatia kelele ndani ya moyo wake, akiipinga kweli ya Mungu ndani yake. Mpendwa unayesikia sauti hii, mkazi wa Morogoro, hizi ni habari njema kwa ajili yako, ya kwamba liko neno linaloachiliwa. Neno ili ukilisikia na kulipokea ndani ya moyo wako, Mungu wa mbinguni atakuhesabia haki tena kwa sababu ya dhambi na makosa ya wanadamu. Mungu anaahidi kuwasamehe ikiwa ndani ya moyo wako utakubali kutubu na kuacha ushoga na kuacha usagaji, ujambazi, uchawi na kila dhambi ambayo unaijua. Maana Mungu anasema yale yote ambayo mnayatenda kwa siri, iko siku mtatoa hesabu mbele za Mungu aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, kabla hajafika wakati wa kumiminwa, kabla hajafika wakati wa kudaiwa hesabu ya matendo yako, ni heri leo mgeukie Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, abadilishe maisha yako, atengeneze njia zako, aoshe maisha yako, na kwa damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari itaendelea kunena mema maishani mwako. Mpendwa mtu wa Mungu, kwa habari ya uvumilivu,